Local content kwa kifupi, au ushiriki wa Tanzania ni dhana ambayo inashadidia zaidi kuhakikisha kwamba nchi kama nchi, ile sehemu ambayo ya faida za kiuchumi na kijamii ambazo zinazopaswa kubaki katika nchi ndio tunachokiita local content, na kile ambacho kinaenda nje ya nchi hicho sio local content. Kwa hiyo local content manake ni local, manake ni kile ambacho nchi yetu inabaki nacho. Kwa mfano kama tumepata shilingi milioni 100, sasa kama nchi yetu imepata milioni 60, maanake ile milioni 60 ndio local content na ile milioni 40 inakuwa imekwenda nje. Sasa kihistoria ni kwamba huko siku za nyuma mara nyingi nchi nyingine, kwa maana ile portion ambayo ilikuwa inaenda nje ya nchi ilikuwa ni zaidi ya asilimia 80 mpaka 90, na nchi yetu ilikuwa inabaki tu na asilimia 10 ya faida za kiuchumi na kijamii. Lakini baada ya mabadiliko ya sheria ambayo iliweka sheria ya local content, imeimarisha faida za kiuchumi na kijamii ambayo nchi yetu inapata, na sasa hivi imeondoa sasa hiyo uwiano huo wa 10 mpaka 90 na tumeanza kwenda kwenye sehemu bora zaidi. Kwa dhana nzima ya local content, namna ambavyo nchi na wananchi wanashiriki katika uchumi wa madini ili kubakisha faida kubwa za kiuchumi na kijamii hapa nchini. Na dhana hii imejikita zaidi katika masuala ya ununuzi wa bidhaa zinazozalishwa hapa nchini au zinazopatikana hapa nchini, lakini pia ajira. Kama ambavyo mnafahamu masuala ya ajira, kama ajira nyingi imechukuliwa na wageni, na maana sehemu kubwa ile mishahara na faida nyingine wanazopata zinaenda nje, ni kama vile unasafirisha faida. Lakini kwa kuwa na watumishi wengi na ajira nyingi ambazo zimeshikwa na Watanzania, kwa hiyo kunakuwa na faida, kwa maana kwamba inaongeza ule wigo wa faida za kiuchumi na kijamii ambazo zinabaki nchini. Kwa kiwango kikubwa marekebisho ya sheria yaliyofanyika mwaka 2017, sheria yetu ya madini ya mwaka 2010 yameboresha sana sana ushiriki na ushirikishwaji wa Tanzania katika sekta ya madini. Nyinyi wote ni mashahidi. Kwa mfano, mabadiliko ya sheria kifungu kuanzia 102 mpaka 104 kinazungumza namna ambavyo wamiliki wote wa leseni za madini nchini wanapaswa kuhakikisha kwamba wanaandaa mpango unaonyesha namna ambavyo watawashirikisha Watanzania katika sekta ya madini. Na vipengele vya msingi kabisa ambavyo wanapaswa kuvidadavua ni moja, ni namna ambavyo ajira zitatolewa kwa Watanzania, na zile ajira ambazo kama italazimika sana kushikwa na wageni, basi wanalazimika kuandaa katika mpango huo, kwa maana ya local content plan, kuandaa mpango wa urithishaji wa Tanzania kwa maana ya succession plan, kwa ili baada ya muda wale wageni ambao wana taaluma mbalimbali ambazo wazawa au Watanzania hawana, inabidi waache ujuzi kwa Watanzania na hizo nafasi zichukuliwe na Watanzania. Lakini pia katika masuala ya ajira, sheria ya local content imekuwa ikitoa msisitizo wa namna ambapo tutakuwa hatuna ubaguzi wa mishahara. Kwa sheria ya local content imesimamia eneo hilo pia ili kuhakikisha kwamba manunuzi yote haya yanafanyika hapa nchini kwa bidhaa zinazopatikana nchini na kutoa kipaumbele kwa makampuni ya Kitanzania na bidhaa za Kitanzania. Na hii ina faida kubwa kwa sababu mwisho wa siku inaweza pia kupelekea kukua kwa viwanda vidogo vidogo hata vikubwa vikubwa ambavyo vitakuwa vinazalisha bidhaa ambazo zinahitajika katika migodi. Kimsingi marekebisho ya sheria yameweza kufanikisha hilo kwa kiwango kikubwa kama ambavyo nimesema, na sasa hivi wamiliki wote wa leseni wanapaswa kuandaa hiyo mipango ya local content na wanapaswa kuleta taarifa za utekelezaji ambazo zinasimamiwa kwa karibu na Tume ya Madini pamoja na Wizara ya Madini kuhakikisha kwamba kile ambacho kimewekwa kwenye mpango kinatekelezwa ipasavyo kwa maslahi mapana ya nchi yetu.